Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Naam, walifuatiliwa mpaka walifika usoni mwa pango la Thaur.
Mtaalamu wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Thaur alisemaje?
Alisema nyayo zao ziko hapa, haziendi mbele.
Wa Maka walimwambia nini yule mahiri wa kufuata nyayo?
Walisema humu ndani hakuna mtu, kuna njiwa na mayai yake na nyumba ya buibui.
Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumebahatika kukusanyika katika kambi ya malezi katika matawi mawili, tawi la Mtobo na tawi la Mwabuma. Mbele yangu kuna binti, naomba ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Asrati Mangi kutoka tawi la Mwabuma.
Ni lini Mtume aliruhusiwa kuhamia Madina?
Mnamo mwaka 622 AD.
Safari ya kuhamia Madina inaitwaje?
Hijira au Hijiratu Rasulullah sallallahu, UHAMIAJI wa Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
Hazrat Abubakar,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhama ili arudishe amana za watu alizokabidhiwa?
Hazrat Ali radhiallahu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali radhiallahu anhu afanye nini baina ya kuwapa watu amana zao?
Alimwambia kwamba afike Madina
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Hijra alikaa wapi siku tatu?
katika pango la liitwalo Thaur,
Pango la Thaur liko wapi?
maili 5 sentimita 8 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Naam, walifuatiliwa mpaka walifika usoni mwa pango la Thaur.
Mtaalamu wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Thaur alisemaje?
Alisema nyayo zao ziko hapa, haziendi mbele.
Wa Maka walimwambia nini yule mahiri wa kufuata nyayo?
Walisema humu ndani hakuna mtu, kuna njiwa na mayai yake na nyumba ya buibui.
Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyotumika kwa safari za kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumtafuta, nani aliyemuona Mtume njiani?
Suraka bin Maliki.
Suraka bin Maliki alipotaka kuwakaribia Mtume na Abubakar radhiallahu anhu ili awazuru, je, kilimtokea nini?
Farasi wake walikwama katika mchanga mara tatu na kukataa kwenda mbele. Alipotaka kupiga ramli ilikuwa inakwenda kinyume na matakwa yake. Hatimaye aliacha maamuzi yake akaomba amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiriaje Suraka bin Maliki?
Unaonaje kuvaa bangili za dhahabu alizovaa Mfalme Iram?
Suraka bin Maliki alikuwa Muislamu?
Hapana, wakati ule alikuwa si Muislamu, baadaye akasilimu.
Suraka bin Maliki alisilimu wakati gani?
Wakati wa ushindi Maka,
Lini Suraka bin Maliki alizivaa bangi za dhahabu?
wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar.
Katika safari ya Hijra Mtume alipumzika wapi?
Mjini Kuba,
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
kilomita 15.5,
Mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
siku 14.
Kwa sababu gani mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 10?
Alikuwa anamsubiria Hadharati Ali radhiallahu.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa yatunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Kwa hiyo hicho ndicho vigezo vya kambi. Tajitahidini wasiyerekodiwa kabla mumsaidie ili ahifadhi, hasa mabinti. Wavulana wengi tu wamesharekodiwa, labda yuko mmoja wawili ndio hawajawahi kurekodiwa, lakini katika mabinti wako wengi sana. Wadogo wengine wamekuja, ambaye atamhifadhisha vizuri na akitoa sauti vizuri.